Mtu anaruka mipaka iliyowekwa ya kiroho, unatoka nje ya njia za Bwana, nje ya njia za haki, ukuu unaondoka kwako, mamlaka ya kufanya kiwe ulikuwa uwe kinaondoka, because some of us were born to be great, to be great leaders. Wengine umepewa neema ya kwamba utakuwa great designer, utakuwa great mechanic, utakuwa mtu ambaye atatoa teknoloji ambazo ni kuu sana, lakini sababu ya kuruka mipaka, shetani anapata mamlaka ya kukufua ule ukuu wako. Unakuwa ya kwamba ndio bado mzaliwa wa kwanza, but the authority inakuwa withdrawn, inakuwa ya kwamba imemelt away. Hauwezi kuwa kile ulikuwa uwe kwa sababu umeruka mipaka. I want to say this to you people of God. Mimi nataka kusema kwa sababu kuna watu ambao wameruka mipaka. Kuna njia nyingi za kuruka mipaka. Familia zingine zimeruka mipaka, wameenda kwa uganga, kwa uchawi, kutafuta msaada, lakini hawajui kwamba wamepea shetani mamlaka juu ya familia zao. Wengine wameingia katika tendo la usherati. Unapoingia katika tendo la usherati, unakuwa ya kwamba umeruka mipaka, maana hata kama Mungu alikubali hayo matendo ya ndoa, ni kati ya wawili waliooana, lakini wakati wewe unatoka katika lile neno la Bwana, unaenda ukiokotakota wanawake, unaenda ukiokotakota wanaume, inakuwa nini? Unapea shetani mamlaka juu ya maisha yako, na kwamba umeruka mipaka. Maana Rubeni aliruka mipaka akalala na mke mdogo wa baba yake, na alipolala naye ukuu wake ukaondoka, na uliondoka mpaka kwa kisasi baadaye. I want to tell you people of God, when you sin, unamaliza mpaka ukoo wako ulio nyuma yako. Ruben aliingiza mpaka uzao wake baada yake. When you win, ujue wameshinda. When you lose, ujue wameshindwa. We have to fight the battles. It is not easy. Ndio uishi katika mipaka, lazima kuwe na denial. Wewe mwenyewe ufike mahali ujikane, kujitoa sadaka, uwe na uamuzi ya kwamba nitakuwa hivi. Napendezwa na Yusufu, alisema ya kwamba hata kama mke wa Potifa ni mrembo, hata kama amejitoa kwangu, sitatenda dhambi against my God, sitaruka mipaka, because maono yale aliona ilitegemea haki yake, ilitegemea yeye kujisacrifice atakaojitoa. Na wewe una maono makubwa, ulijitoa katika maono makubwa, lazima pia ugharimike sababu ya ile maono. Uweze kuishi katika boundaries ambazo Bwana ameweka. Ruben akawa mdogo mpaka wakati wa Musa aliposema Ruben usiishe, maana lile kabila lilikuwa linaelekea kuisha. Akasema Ruben na asiishe, na awe mkubwa na asiongezeke, sababu hai laana ilimfuata, sababu aliruka mipaka. Kuna watu kama Saul aliruka mipaka. Bwana anamwambia enda upigane na Waamaleki, anaenda kupigana nao, lakini ameambiwa maliza kila kitu, mpaka watoto maliza, mpaka wanyama maliza, dhahabu zao teketeza kwa moto, usichukue chochote katika nchi ile. Alipofika pale akaruka mipaka ya neno ambalo Bwana alimpatia, na aliporuka ile mipaka anakurudi, ndio Samueli anakuja anamwambia, nasikia kelele ya wanyama. Ndio naye anasema nimebeba nimtolee Mungu sadaka. Na anaposema vile anaulizwa, je, Mungu hupendezwa na sadaka kuliko kutii? Bwana hapendezwi na sadaka kuliko kumtii. Na ndio hapo akaambiwa Bwana amekunyang'anya ufalme na ametubu. Kwa nini alikuchagua? Sababu umeruka mipaka, umeruka mipaka ya neno lake. I want to beseech you, ladies and gentlemen watching me now, in the name of Jesus, ya kwamba tuhifadhi mipaka ya kiroho ambayo Bwana ametuwekea. Watumishi wa Bwana, tuhifadhi mipaka. Let's maintain our integrity in Christ. Let's preach the gospel, the truth, bila kuogopa na bila mapendeleo na bila compromise, yani majadiliano, in the name of Jesus Christ. And we shall reach to our destiny. Tutafika kwa hatima yetu, tutakuwa kile Bwana anataka tuwe. Maana promotion does not come from east or west, but from God. And I want to assure you ya kwamba ukiweza kusimama katika mipaka ya haki, That your promotion will surely come. Haijalishi una washirika wangapi, but God is faithful, na yeye ndiye hupeana washirika. Atakuletea watu watakaofanya huduma yako izalishe katika jina la Yesu. Lakini simama katika mipaka ya mwito wako. Kila mtu kuna vile ameitwa. Siwezi kuwa kama wale wahubiri wengine, na sishindani nao, maana siwezi kuwa kama wao, siwezi hubiri kama wao, siwezi tenda kile wanatenda, siwezi ongea vile wanaongea. Mwito wangu ni tofauti, nawe pia una mwito tofauti. Simamia katika laini yako. Accomplish what the Lord has called you to accomplish. Just be faithful. Mbinguni hautapita kwa sababu ya washirika uliokuwa nao. Kile ambacho kitafanya tulipwe is your faithfulness to your master. Were you faithful with your calling? Sio numbers of members, not how rich you are, not the kind of car that you are driving. No. Were you faithful to your calling? Maandiko inasema walipopewa talanta na wakarudisha, Yesu akasema, kujeni nyinyi watumishi mlio waaminifu. So kile Yesu aliangalia ni uaminifu wao. Just be faithful. Remain within the boundaries. Usiende nje ya mipaka. Saulo ufalme wake ulikwisha, alikuwa wa kuruka ruka mipaka. Anangoja Samueli aje atoe sadaka, anaona amechelewa, anaruka mipaka, anatoa sadaka na ufalme wake ukakwisha. Lakini mwangalie Daudi. Daudi before kufanya kitu alikuwa anamuuliza Bwana. Alitamani kutimiza kile Bwana alifanya. Aliporuka mipaka alirudi kwa haraka na kunyenyekea na kuchukua responsibility ya dhambi zake. He owned his sins before God. Na anamwambia Bwana, Zaburi 51, it is against you, you alone that have sinned. Ni wewe tu nimemtenda dhambi, si wanadamu. Siogopi wanadamu watasemaje, lakini nimekutenda dhambi. He owned his mistakes. He owned his sins. People of God, makosa kubwa ya Adamu, alikataa dhambi zake akaiwekelea kwa mkewe, akasema ni huyu mke uliyenipa. Naye Hawa akawekelea kwa nyoka. I wish wangekuwa na moyo kama huu wa Daudi, wakati waliruka mipaka wakausa kabila lote la wanadamu katika mateso, katika kula jasho, katika machungu. Kama siku ile wangekubali waseme ndio Bwana, ni wewe tumekosa, kama alivyosema Daudi Zaburi 51, na amwambie Bwana, niumbie moyo mpya ndani yangu, moyo wa nyama. Bwana angewarejesha, maana Bwana ni mwaminifu. I want to tell you and to request you in the name of Jesus ya kwamba tukae katika mipaka ya Mungu ya kiroho tuliyowekewa. Mungu wetu ni Mungu wa mipaka. Naomba unikubalie nikusomee hili andiko, usikie andiko la tatu kwamba Bwana huweka mipaka katika kitabu cha Exodus. Nitasoma kwa King James Version, Exodus 19 verse 12. Mungu anamwambia Musa hivi, and thou shalt set bounds unto the people round about, saying, take heed to yourselves that ye go not up into the mount or touch the border of it. Whosoever toucheth the mount shall be surely be put to death. Mungu anawaambia waambia wana wa Israeli, nataka kuongea nao, lakini weke mipaka, kuna mahali hawatapita. Wengine wetu tunapoenda kumwabudu Bwana tunaruka mipaka kama Uza ambaye alishikilia sanduku la agano lisianguke, akawa ameruka mipaka na akagongwa akafa. Mungu aliwaambia ndio nataka kuongea nao, waambie waje tukutane mlimani, lakini akaambiwa uweke mipaka ya kwamba wasipite pale, hata mnyama asipite. Hata tunapohudumia watu wa Mungu, kuna mipaka tumewekewa katika kuongea kwetu. Kuna vile hatuwezi ongea, tumewekewa mipaka. Kuna maneno hatuwezi tamka, si sababu hatuijui, si sababu hatuna ulimi, lakini tumewekewa mipaka. Maneno yetu yamefika hapa. Vyenye tunahado nyinyi washirika, kuna mipaka tumewekewa. Kuna mahali hatuwezi kupita, lakini kuna wengine huruka mipaka. Unaporuka mipaka, shetani anaanza kutumia wewe na kukuteza. Shetani anaanza kuingiza roho za kukunyanyaza na kukugandamiza. Kwa nini tunakuta Wakristo wa sasa wanalogwa na wachawi na wanalogeka? Kwa sababu wengi wameruka mipaka, na kwa hivyo sababu wako nje ya mipaka, Wametoka katika zizi, hawako katika lile zizi. Ndio sababu shetani anawaweza. Turudi katika mipaka yetu ya kiroho, tuichunge, tusiruke mipaka. Mungu anamwambia waambie waangalie hiyo mipaka na kusiwe mtu atakayepita. Wana wa Aroni waliruka mipaka. Maandiko inasema walikuwa wameambiwa wakiset sadaka na madhabahu wakiwekelea pale ya kwamba watangoja Bwana ashushe moto, lakini wao wakaja na moto kutoka nje wakaakisha. Moto wa Bwana ulipokuja ulichoma ile moto yao na ukawachoma wakaangamia. Hiyo ni hatari ya kuruka mipaka. Watu wa Mungu, tusiruke mipaka na tuwe waaminifu na tukae katika mipaka Bwana ametuitia. Hata kama kuna njaa, hatutaruka mipaka. Watumishi wa Mungu, hata kama kuna njaa, hatutaruka mipaka. Hata kama kuna upungufu, hatutaruka mipaka. Afadhali ulale njaa, lakini usiruke mipaka. Kuna watu waliovumilia na wakaamua hawataruka mipaka. Tukae katika mipaka tuliyowekewa katika jina la Yesu. Nataka kuomba pamoja nawe. Nataka niombe pamoja na wewe. Kama wewe uliruka mipaka na uka backslide na ukaingia katika ulimwengu, nimepewa mamlaka ya kukukaribisha tena katika ufalme na unaweza kumrudia Kristo. Kama kuna mahali ulikosea ukajikuta umeruka nje ukienda kukibishana na mali, nataka urejee kwa Yesu. Ongelesha moyo wako. Mwana mpotefu akaenda mbali na baba yake, lakini kuna mahali alifika akasema, nitarudi kwa baba yangu. Na wewe sema, nitarudi kwa baba. Pengine wewe ulirudi nyuma ukaolewa, ulirudi nyuma ukapata mke kwa njia ambayo ni nje ya neno la Bwana. Ningeomba nikurejeshe katika jina la Yesu. Kama umekubali kwamba ulikosea, nitakurejesha kwa Bwana. Maana hata katika ndoa za Wakristo kuna masharti imewekwa na ndio mipaka na tustahili kuiruka. Lazima tuifuate. Naomba niombe pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Naja kwako, najua nimekukosa. Naomba unikase, unisamehe, unifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu. Nilegeshe kwako na unitie mafuta mapya na unijaze na Roho wako. Uniumbie moyo mpya kwa jina la Yesu nimeomba. Na nikuombe. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza kwa mtazamaji ya kwamba akalegeshwe kwa Mungu. Na achilia nguvu za Bwana za ulegesho. Ninafunja funja kila nguvu za dhambi, kila vifungo za dhambi, kila sada za dhambi, nasiondoa katika jina la Yesu. Namnyunyizia damu ya mwana kondoo inayosafisha kabisa na kuondoa dhambi na mawaa na kunena masuli juu ya maisha yetu. Na inyonyesha juu ya mtazamaji. Naongea baraka na ulegesho. Naongea uzima katika jina la Yesu Kristo. Naongea tumaini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukamkubali, ukamlegeshee neema yako na Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kumpokea huyu ajaye kwako. Kwa jina takatifu tumeomba na kuamini. Nataka niombee wagonjwa. I still do believe in miracles. I believe in miracles. If you are sick, you are going to be healed right now. That kind of problem that you have, that sickness, that infirmity will disappear right now as you're watching, in the name of Jesus Christ. I want to speak to that situation. I thank God in Jesus' name because I know that Christ has paid for all our sins, all our infirmities. And in the book of Matthew chapter number 8, verse 17, that he took our infirmities and our sicknesses upon himself. And therefore, I want to declare in Jesus' mighty name that you are getting healed right now. You are healed right now. In the name of Jesus, I speak to that sickness. You've got ears. You spirit of sickness, I command you to vacate out of that body. Come out of that body in the name of Jesus. Every pain, die right now. Die right now. Shatabalabo shatamakatabo. Repozekatabaganda. I declare healing in the name of Jesus. Healing from deadly virus in the name of Jesus Christ. From sicknesses and disease. From every kind of problem.
I declare miracles in the name of Jesus Christ. Receive that miracle. Receive that miracle. I declare in the name of Jesus a new beginning upon your life. In the mighty name of Jesus. The peace of God, which surpasses all understanding, will guard your mind and your heart. In the name of Jesus, as from this minute, I command the crippled to walk in the name of Jesus. Those who are crippled financially, spiritually, materially, lives walk in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, I declare healing and miracles in the name of Jesus. We thank you, Lord, and we give you praise. Thank you for you have done it again. And what the Lord does is permanent. I declare it permanent in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. May God bless you so much. My number is 0721 85 1234. May God bless you so much, and may God do you good in Jesus' mighty name. Shalom na kwaheri. Amen. You are blessed. Amen.